Hapa ni Ushirika Moshi, nimekutana na tawi la Simba Mpira Maendeleo aka Ukawa kutoka Dar es Salaam. Wamefika hapa mkoani Kilimanjaro wilaya ya Moshi kwa ajili ya kuifuata timu yao. Simba wanacheza hapa na dhidi ya Polisi Tanzania. Tuzungumze nao. Kaka, vipi?
Fresh.
Uzima?
Namshukuru Mungu.
Bana, nimeona kwa uchache kwanza. Wengine wako wapi?
Wengine wapo tayari washatangulia ndani kwa sababu huwa tuna hamasa ya kikundi kwa ajili ya ngoma. Kwa ngoma ameingia nazo ndani na sisi ndio tunafuata, tumetoka kwenye kutumia kidogo hapo ili kwa ajili ya maandalizi ya kuingia ndani, ya kuingia kwenye uwanja wa ushiriki.
Vichwa viwake.
Yeah. Si unajua tena sisi ndio wenyewe, kwa sababu tunajua tena tawi lenyewe ile la Simba la Mpira Maendeleo Ukawa huwa hawapoi muda wote, hao ni watu wa kushangilia kwa hamasa ili vijana wao wachezaji wapate hamasa. Sisi tufungwe tusifungwe, tunaushangilia mpira mwanzo mwisho, na vile vile mpira ukiisha tunapanda gari tunarudi tulikotoka Dar es Salaam, ambao makao makuu yetu ni pale Fire.
Sawa. Kwa mtu ambaye anatazama mpira kwenye TV, hata kwa ambaye yuko uwanjani hawafahamu nyie, atasema da, kile kikundi waga hakipoi hiki, dakika 90 kinashangilia. Hivi waga mnajua kinachoendelea uwanjani?
Tunajua kwa baadhi, kwa sababu sio lazima utavijua vyote, kwa sababu kazi yetu si kushangilia. Cha kwanza, dakika 60 zikiisha sasa ndio tunaanza kuleta uratibu wa kujua kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo kwa sababu kuna TV ambazo sasa hivi zinaonyesha, mzee wetu Bakhresa Azam ametuletea kidogo maamuzi, anarudia mechi. Kwa hiyo kidogo tunakaa tunaangalia matukio ambayo yalikuwa yametokea, yale mengine ambayo hujayaona, kwa sababu huwezi ukasema yote unayaona na yote huyaoni. Kwa hiyo kijumla kuna mengine tunayaona na mengine hatufanyaje, hatuyaoni. Lakini yote kwa yote, tukirudi majumbani tunafanya marudio kuangalia mechi, tunaangalia pako wapi. Lakini kuhusu timu yetu tunaijua mapungufu yake na tunaijua uzuri wake na changamoto yake ambao wanayo. Kwa hiyo hatuna shida kuhusu hilo, kwa sababu Simba Sports ni kubwa, Simba Sports iko juu kwa sababu imechagua kicho bora kuwa na washabiki ambao wana uweledi. Ndio maana unakuta sisi Simba ikipata matokeo tofauti hatulalamiki wala hatulii. Simba ikipata changamoto tunajua ni changamoto, hatuna shida, tunazirekebisha, mambo yanaendelea. Kama mfano sasa hivi tumetoka katika kudraw na Mbeya City. Sio, umeona hakuna mwana Simba anaelia machozi kwa sababu sisi tushakuwa wakubwa. Mkubwa maana yake lazima upitie changamoto, na wakubwa wote Afrika na duniani kwa ujumla wamepitia changamoto, ikiwepo Man City, umeona Man City, National Real, Wydad. Kwa hiyo mkubwa lazima apate changamoto kama hii ili azidi kuumiza kichwa, afanyeje? Ili atoboe. Lakini mdogo akifungwa analia. Umeona, na mdogo yupo utamuona, na akifungwa siku utaona atakavyolia mtaani. Oh, sisi tunaenda kwa mama, sisi tunafanyaje? Wanalialia sana.
Hajafungwa mpaka sasa hivi huyo mdogo, si ndio huyo?
Watapoteza tu. Sasa akishapoteza ataanza kulia kwa sababu ni mdogo, atalia, nenda kwa mama. Na mtoto siku yote akilia, anataka akimbilie kwa mama. Akikimbilia kwa mama kidogo anaona anapata simanzi ya kuweza kupata changamoto kidogo. Kwa hiyo hilo si hatuna shaka. Kwa hiyo Simba Afrika ni ya 12, duniani na 89, lakini sisi tuna maintain katika maendeleo ya Afrika.
Ngoja taratibu. Afrika ni ya 12 kwenye ranks ya vilabu.
Yeah.
Duniani?
Duniani ni ya 89.
Kwa dunia nzima.
Yeah. Tumo. Sasa wenzetu wengine wasomeki hata kidogo. Yaani huwezi kupata akakusomesha. Hayapatikani, anapatikana Simba Sports. Na kwa nini imekuwa hivyo? Imekuwa hivyo kwa sababu ina uongozi bora, si ndio maana yake? Ina wachezaji bora, ina wanachama bora, ina washabiki bora. Sababu ukiangalia Simba sasa hivi inaongozwa na watu watano ambao wa juu. Na watu watano wanaongozwa na katiba. Katiba inasema hivi, si ndio maana yake? Katiba 2018 inasema hivi, kila kiongozi wa juu lazima awe na degree. Sasa degree ile ambayo tunayo ndio tumeigawanya. Tuna mwenyekiti wa heshima Mohamed Dewji Mo. Tuna mwenyekiti wa wanachama Muntaza Mangungu. Wote wana degree hao. Tuna mtendaji mkuu ana degree. Kuna mwenyekiti wa bodi Muntaza Mangungu ana degree. Semaji la kafu ina degree. Mimi ni semaji la mpira na maendeleo aka Ukawa. Kwa hiyo utofauti Ya, lazima niwe nayo.
Una degree.
Utaingiaje kwa Simba Sports? Sababu katiba hairuhusu. Katiba inaruhusu kila mmoja lazima awe na degree, na ndio maana sisi tunasoma. Simba inatumia sayansi ya mpira, wenzetu wengine wanatumia imani ya mpira. Ndio maana akikutana sisi wanaingia mlango wa nyuma. Sipendi kuwataja kwa sababu hawafahamiki, hata ukiwataja hakuna anawajua. Sasa utafanya promo ya bure tu ambayo haisaidii. Ni bora tu niwaache huko. Mimi nachache na shabiki wa National Real. Wenzetu wanachache na shabiki wa Ndanda, Azamu. Umeona? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa, ndio maana hata katika mazungumzo muite sasa hivi shabiki wa timu hiyo uone kama ataongea kama hivi. Atakwambia tu bwana Simba bwana mbovu bwana, yani vitu ambavyo yani havipo kwenye mpira, kwa sababu changamoto ya mpira, si ndio maana yake? Ushinde, si ndio maana yake? Ufungwe, udraw. Hizo changamoto zipo. Sasa sababu tushazipitia, ndio maana unaona tunaenda kimataifa tunapigwa 5-5. Tulikuwa tunafanya rotation marekebisho kidogo. Lakini msikii mwana Simba akisema si fulani hafai, fulani hafai. Wachezaji wa Simba wote wanafanya kazi moja ndani ya Simba na sisi tunaona kazi yao ni nzuri. Hizi changamoto ndogo ndogo tushazimaliza, na Simba Sports inaamuliwa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Timu nyingine inaamuliwa na kamati tendaji ya vilabu vyao. Sasa angalia tofauti. Simba Sports ina klabu, ina bodi ya wakurugenzi. Umeona? Nenda naye mwandishi usio hata wakati unahoji
Ni taratibu, taratibu, nipe taratibu. Tuanze Simba Sport.
Simba Sports Club Company Limited inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Hii nyingine ambayo sielewi inaongozwa na kamati tendaji ya klabu Umeona utofauti? Kuna kamati tendaji maana yake kimazoea, na kuna bodi ya wakurugenzi. Huku kwenye bodi ya wakurugenzi ukipatia unaongezwa mshahara, ukikosea unaenda jela. Huku ukipatia unapewa ng'ombe, ukikosea unaomba samahani. Maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ndio tofauti wa sisi watu wawili, na ndio maana tuna uweledi mkubwa. Hebu angalia, mimi nimetoka Dar es Salaam jana. Leo naingia hapa asubuhi na naisupport timu. Na kuisupport kwangu timu kwangu ni kwa 99% kwa sababu nina utayari, nina imani. Utaniuliza kombe vipi? Mimi uniambie kombe la
Mimi sijakuuliza. Hapana, sijakuuliza. Unanionea, mimi sijakuuliza.
Mimi nina imani wengi ndio mlivyo, kwa sababu wengi mmesoma katika elimu za nini? Za mazoea, sio elimu za uelewa. Maana kuna elimu ya uelewa Tanzania haipo. Elimu za mazoea ndio zipo. Unaniambia tu kombe vipi? Kombe hakuna. Mimi nimechukua mara 4 akiwa yuko wapi? Sasa mara moja tu mimi niumie. Eti nimtukane Shomari Kapombe kwa sababu ya mara moja kuchukua huyu? Hapana, nitaendelea kuenjoy katika kuipenda Simba Sports, nitaendelea kuenjoy kuipenda tawi la Simba la mpira na maendeleo na kufanya kazi ya mpira na maendeleo. Simba Sports ina sera moja. Tawi la Simba la mpira na maendeleo liko kwa ajili ya kuisaidia Simba, sio Simba isaidie tawi la mpira na maendeleo. Kwa hiyo sisi tuko kazini, tuache tukafanye kazi.
Sawa.
Mungu akipenda.
Sijamaliza. Wewe ni msemaji, si ndio?
Yeah.
Nataka kuzungumza na wale ambao unawasemea.
Asante. Wape kidogo cha yupo katibu hapa, katibu mkuu yupo hapa.
Naomba tuzungumze na dada. Okay, sogea hapa katibu. Bwana, vipi hali?
Yeah, tumeenea, tuko vizuri.
Salama kiongozi.
Katibu, leo mnakuja kui support timu hapa dhidi ya Polisi Tanzania. Kwanza matokeo unayaonaje?
Kabla sijaanza kuzungumzia
Sogea kwa hapo.
chochote, kwanza Simba. Nguvu moja. Simba
Kwa nguvu ya pamoja Simba inasonga mbele.
Mimi nadhani hii slogan ni kwa nini nimeisema hivyo? Simba nguvu moja, Simba kwa nguvu ya pamoja tunasonga mbele. Lengo na makusudi ilipo Simba Ilipo Simba
na sisi tupo. Na maendeleo ipo.
Kwa hiyo ndugu mwandishi, kwanza ni shukuru Azam TV kwa kutengeneza mfumo wa upambanuzi wa kila sehemu watu wanaona mpira, ambaye tunazungumzia mpira manake ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo iko live kila idara. Kwa ila sisi tuko live zaidi kwa sababu tunaingia kwenye pichi, tunaangalia kinachotokea. Najua matukio yanayotokea kwenye TV ya huwa anarudiwa rudiwa, lakini tukio la umu halirudiwi. Ukiliangalia ndio umemaliza. Ila sisi tuna kawaida, tukiingia humu ndani hatuingii kwa ajili ya kuangalia mpira, tunaingia kwa ajili ya kushangilia timu ipate matokeo mazuri, kwa sababu hamasa tutakayoitengeneza mashabiki na kuitengenezea homework kwamba watu wote wanaona kwamba hawa jamaa wanashangilia, kwamba na sisi tufanye kazi ili tuwatie moyo waendelee kushangilia timu yao. Kwa hiyo wao wanatusaidia sisi na sisi tunawasaidia wao. Kwa hiyo sasa Tawi la Simba mpira na maendeleo likishirikiana na watu na wanachama wa Simba, wapenzi na mashabiki wa Simba Tanzania nzima, tupo ndani tunashangilia Simba na nyinyi kina Mpenja TV, na nataka leo muangalie tunavyoshangilia Simba kwa pamoja.
Tutakuwepo.
Kwa hiyo sasa ili mjue kwamba sisi Simba ilipo tupo, mtaiona kazi yetu hapo ndani. Lakini sasa niseme jambo moja tu kwamba sisi hatuko kwa ajili ya maneno ya redio mbao pembeni. Sisi tupo kwa ajili ya Simba. Lolote linalotokea Simba tunalipokea. Chochote kitakachoamuliwa Simba tunakipokea. Kila kilichokuwa ndani ya Simba sisi halali yetu, kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya Simba.
Nakuelewa. Heavy. Okay, sawa. Tuanze kwenye jina kwanza. Jina.
Naitwa Asha Juma. AKA naitwa Aika.
Sawa. Kuhusu hapa ndani, matokeo yatakuwa namna gani? Hujaya na matokeo unafahamu, lakini kama shabiki lazima utakuwa na kile ambacho unakiwaza kichwani. Nataka kukisikia.
Yaani sisi tunahitaji ushindi kwa sababu kwanza tuna wachezaji tunaowaamini.
Okay.
Kwa maana hiyo polisi wajipange.
Wajipange.
Sina mengi.
Sawa, nikuulize swali hili rahisi sana. Dar es Salaam umemwacha Baba Chanja na nani? Au yupo?
Sasa hiyo ni background ya maisha yangu, hiyo tuachane nayo.
Unaambia Baba Chanja umemwacha nani Dar es Salaam?
Baba Chanja kwa sababu anaelewa Simba kwanza, alafu yeye kwa sababu na yeye pia anaipenda. Kwa maana hiyo anamsubiria kwanza mama akasapoti chama la wana.
Chama. Hana shida.
Hawezi kupinga yani.
Ataenda peponi.
Ataenda mbinguni, wewe ndio ataenda umechoka.
Bana, karibu hapo. Karibu hapo. Bana, vipi kiongozi?
Safi, mambo vipi?
Mzima.
Mzima kabisa.
Tawi lili, si ndio shehe?
Ndio, mpira na maendeleo.
Sawa, leo hapa ndani ya polisi anakaa.
Polisi lazima akae, tumekuja huku kwa ajili ya kushinda. Linalotokea uwanjani mara nyingi watu hatulalamiki.
Tokea draw, tumeshinda, tumefungwa, yote ni matokeo. Na hakuna timu ambayo matokeo yao inayabeza. Kwa hiyo yote yanayotokea, kama wewe unapambana, lazima ukubali.
Bana, mimi nikutakia kila lenye heri na mambo yaende vizuri. Lakini kuna dada aliniambia anasonge na kuomba hapa.
Sisi kaida yetu kuimba. Yaani naitwa Salma Chambuso. Yaani mimi kazi yangu ni kuchimba na kuimba. Yaani namaanisha kuchimba sio na jembe. Uwanjani njoo tuone. Hawa ni wenzetu. Tuna kisonge kidogo. Tupo kidogo lakini tunatosha. Tupo kidogo lakini tunatosha. Mpira na maendeleo. Tunaomba mje ndani muangalie mwanzo mwisho tunachokifanya.
Mnachokifanya appreciate sana. Na wapongeza kazi nzuri. Sawa. Hili ni tawi la mpira mipango aka Ukawa kutoka Dar es Salaam. Wamekuja hapa uwanja wa Ushirika kushuhudia mchezo mpira na maendeleo. Yes. Sorry, ni tawi la mpira na maendeleo kutoka Dar es Salaam aka Ukawa wamekuja hapa uwanja wa Ushirika kwa ajili ya kuwashuhudia Simba wakicheza dhidi ya Polisi Tanzania hapa majira ya saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki tutakwenda kushuhudia mchezo huo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi ni Diego Hussein Mchomvu. Kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Goal!